Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Leo nataka nikufundishe, mada ya leo inasema hivi kwamba kama hautaki kuchezewa na mwanaume kwenye hatua ya mwanzo kabisa ya uchumba, zingatia haya mambo matatu. Umeingia kwenye uchumba, rafiki yangu, dada yangu, kaka yangu, hautaki uchezewe. Muda mwingine hata wanaume wanachezewa, lakini asilimia kubwa ya topic ya leo itazungumzia wanawake ambao wamekuwa wakichezewa na kuachwa. Sasa ili usichezewe kwenye hatua ya mwanzo kabisa mwa uchumba na uweze kupeleka ule uchumba mpaka kupata matokeo, epuka haya mambo matatu. Cha kwanza, kama mwanamke, usimpe mpenzi wako zawadi au pesa. Kuna wanawake wanajifanya wao ni kituo cha msaada. Kuna wanawake wanajifanya wao ni ATM mashine. Kuna wanawake wanajifanya wakishapenda wanajimwaga twi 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 zawadi, twi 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 fedha, twi twi twi. Ndugu yangu, rafiki yangu, kuna wengi wameumia chungu mzima. Usipoweza kubadilika na kutambua thamani yako utaumizwa, kwa sababu kihalisia mwanamume ndo inabidi awekeze mwanzo kabisa mwa uchumba, kwa sababu mwanaume unapoanza kuwekeza kwake, ina maana ataanza kukudharau, ajue kwamba umesha data. Sasa wanaume sisi huwa tuna mentality, tunapooneshwa kupendwa wa wale watu tunawadharau, tunatafuta vitu ambavyo lazima tuvihangaikie. Kwa hiyo sisi wanadamu, wanaume hususan, tumeumbika kuwa tuseme ni wawindaji. Kwa hiyo tukiona tumepata windo kirahisi, hilo windo halitokuwa limetufanya tuwe wabunifu. Kwa hiyo jifunze kutotoa pesa au zawadi. Kuna watu wamehonga manyumba, mabiashara, leo wamefilisiwa. Kuna watu wamehonga magari, wamewasomesha wapenzi, wamefilisiwa, wamezalishwa, wakakimbiwa, wengine kabisa wakaja kutetewa hasara kubwa. Kwa hiyo na wewe usipochukua hatua ya kujiheshimu na kujithamini kama mwanamke na kuweka mipaka na kujua wewe ni kituo cha mvuto, sio kituo cha kukimbilia watu, basi utaweza kupotea njia. Anza kuchukua hatua ya kuheshimu maisha yako kwa kuacha kutoa fedha na kuhonga zawadi. Mara unampa t-shirt, mara unampa nini. Hayo yote ya nini rafiki yangu? Acha hiyo tabia haraka sana. Lakini kitu cha pili ni tendo la ndoa, sex. Unapojimwaga twi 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 kakaka, tendo la ndoa hilo, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, miezi miwili mitatu, umeshatoa tendo rafiki yangu, hujaolewa. Wewe unahisi utapata ndoa kweli? Kumbuka mwanaume anapoonja, ina maana amesha shiba, atatafuta sehemu nyingine, lakini kabla ya kuonja atawekeza mpaka atachanganyikiwa. Unachohitaji ni kujua majibu sahihi ya kujua na kumnyima tendo mpaka aje ya kuoe. Ndio maana kuna masomo mengi nimefundisha namna ya kumjibu mwanaume ambaye utataka kuoe. Lakini pia ukitaka vitabu zaidi utaweza kufundishwa na ushauri ili tuweze kukuivisha ili uweze kupata mwanaume au mwanamke rahisi kuliko unavyofikiri. Lakini cha tatu ni kumpikia na kumfanyia kazi zote za nyumbani kama mke wa ndoa. Rafiki yangu, unafua, unapika, unaosha vyombo, unatandika kitanda, unafanya hayo yote. Rafiki yangu, haya yote ni kazi ya mke ambaye yupo kwenye ndoa. Unapoyafanya mapema rafiki yangu, jua utadhalilika. Kwa sababu gani? Unapozidi kuzoeleka hajakulipia, ina maana ni hatari. Je, anakulipa ukifanya kazi? Wewe ni mfanyakazi, huna mambo yako ya kufanya. Kwa nini unataka ujipachike kwenye majukumu kabla? Ukiwa unamtendea hayo, ina maana hatoona haja ya kuoa, lakini akiwa hapati mtu wa kumfanyia hivyo, ataoa ili aje afanyiwe kirahisi, kwa sababu unapomrahisishia maisha, ndugu yangu, ni hatari, utajitesa mwenyewe. Ndio siku moja nikamkochi mwanamke nikamwambia hivi, sasa hem niambie, mimi naenda sokoni au naenda kwenye hoteli kununua chakula, alafu ghafla hapo njiani nikakutana na rafiki yangu akanikaribisha nile, kesho yake hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo, mara mwaka hivyo hivyo. Je, hela yangu kweli nitatumia? Si hapana. Unapompa tendo la ndoa Anza kumfanyia mambo mwanaume kabla ya kukuoa. Ina maana ni kama sasa umemrahisishia mchakato, kwa sababu wanaume sisi huwa tunaona kuoa kama mzigo, kwamba tunaenda kubeba jukumu, tunaanza kuhudumia, kutoa fedha zetu, kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho kitu huwa hatukipendi. Kwa hiyo tukipata mtu wa kutupa access ya tendo la ndoa, sisi tuna enjoy na kurukaruka. Kwa sababu gani? Sisi tendo la ndoa tunalihitaji kuliko kawaida, kwa sababu sisi tendo la ndoa ni kama chakula, ni kama basic need, lakini kwa mwanamke yeye ni want. Kwa hiyo ukiona mwanamke umegawa tendo kabla ya ndoa, ina maana wewe umecheza ngoma isiyokuhusu, yani umeingia cha kiume. Maisha hapa duniani, ndugu yangu, usipojua kanuni, kila siku utakuwa unakimbiwa au unapata vitu vibovu au unapata vitu vilivyozeeka au vitu ambavyo vimeshaoa au vitu ambavyo ni vichezeaji. Ndugu yangu, ukihitaji kanuni nitafute, nitakufundisha na utapata mtu hata ndani ya siku moja au wiki moja na utaolewa kirahisi. Maisha ya watu wengi lazima tujue kwamba tuna mvuto na tunaweza kupata matokeo, lakini wanawake wengi wamepoteza mivuto yao. Nitakufundisha uongeze mvuto, upate mtu sahihi kirahisi na uweze kupendwa kupitiliza. Kuna vitabu na ushauri, nitafute, hakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Nataka pia nikukumbushe usiache kujipenda, kujithamini na kuongeza mvuto wako hapa duniani ili Mungu azidi kukuthaminisha na uwe nyota hapa duniani. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.